Visa vya wake wenza.
Sikia.
Oya bwana, niache bwana wewe. Vipi bwana? Yaani mimi nakuona mwana kumbe mwana Hamisi tu. Wewe vipi yani? Mtu una roho mbaya kama nini bwana? Wewe kunyima kazi mimi wewe.
Amina, mimi sio mbaya wako wala mimi sio adui yako. Jifunze kuishi na watu vizuri. Amina, kosa langu ni lipi? Nimekosa nini kwako? Sawa, nilikuwa ex wako, sasa hivi mimi ni ex wako sawa, lakini haina maana tuchukiane. Kesho yako wewe hauijui au kesho yangu mimi sijui. Amina, hacha chuki.
Nisikilize nikwambie, Cham. Mimi kuachana na wewe bado kutaendelea kuwa maadui, na ukiendelea kunifuatilia bado kutaendelea kuwa maadui, kwa sababu wewe kaka, mimi nakuchukia, una roho mbaya kiasi cha kwamba sijawahi kuona nikufananishe na nani.
Roho yangu mbaya kivipi?
Kwa sababu umeamua kuninyima kazi. Ulikuwa unataka mimi niishi vipi? Au unaponinyima kazi unategemea mimi niishi vipi? Nikadange? Au unataka nirudi kwako wewe?
Amina, mimi ningefanyaje? Wewe mwenyewe unajijua kabisa akili yako. Mimi nikulete kazini uniharibie kazi? Amina, wewe ni mtu ambaye ushauriki, ni mtu ambaye uelezeki chochote. Kazi yako ni mdomo mdomo tu. Kila siku nakwambia punguza kamdomo. Binadamu sio mbwa. Ukitulia vizuri unaweza ukabadilika na watu wakakusaidia, lakini ukiendeleza hizi tabia zako kila siku utamwona kila mtu ni mbaya kwako.
Sikiza nikwambie, kamdomo siwezi kuacha. Sisi tunaelewana? Ni mali yangu, siwezi kukiacha. Wewe unataka nini?
Kwa hiyo unataka upigane na mimi?
Fresh tu, baridi barafu, kama unaweza twende tulianzishe. Unasemaje?
Amina, unajua wewe sawa unaweza ukapigana na mimi, lakini mimi ndio nitaonekana mjinga kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kupigana na mwanamke. Nyie ni mama zetu, nyinyi tunawathamini sana, ila mnatuona sisi kama wapumbavu. Hivi leo hii wewe una nguvu gani ya kushikana na mimi? Huoni kama itakuwa najizalilisha hapa mtaani? Hivi unajielewa kweli?
Oya, acha.
Mwaka huu mbona mtoto naye? Wacha kibinti special. Yaani we kazi hapa. Mtoto wa kike. Mie tena nikufanyie usafi, nikuoshe vyombo, nikupigie deki, unapoelekea hadi nguo yako ya ndani nitakuwa naifua mimi. Haya, niambie we kazi yako nini? Umalaya tu eh? Wacha we. Jamani. Haya, dunia inaenda kasi kwa kweli.
Anti, nimeshakwambia sitaki tabia ya kunifuatilia fuatilia. Usije kutaka nikakuvunjia heshima. Sipendi tabia ya kunifuatilia fuatilia.
Eh? Umekuwa tena. We mtoto wewe. Mtoto koma. Tena unikome. Yaani unikome. Ushasema anti. Umenielewa? Anti. Vijana wa sasa hivi wanasema mshangazi. Tena unikome. Umenisikia? Kama unataka kuwa anti, haya kuwa anti wewe ndio umezaliwa tumbo moja na babako. Eh? Kama mimi nimezaliwa tumbo moja na babako ambaye ni kakaangu mimi, basi utanisikiliza vile ninavyotaka mimi. Umenielewa eh? Tena ukome, kuwa na heshima mtoto.
Shida yako wewe anti yangu umeziisha sana njaa. Yaani wewe unaendekeza shida. Nimeshakwambia sipendi tabia ya kunifuatilia, ninarudia tena. Unanizoea kunitanguliza mbele mbele kama mjamzito na mimba yake.
Ah, kwa kweli nimeona hata mimi umechoka. Haya baba, mama yangu, nitafutie huo udongo na embe mbichi nikamilishe ujauzito wangu. Tena hapa nitakuwa sitapika wala sitemi mate. Mimi si nina mimba? Siku hizi si una mdomo unapelecha pelecha tu. Eh? Kwa sababu unaweza kuvaa mawigi kama nani makofia ya watu wa zamani, basi unajiona umekuwa eh? Si ndio eh? Kamila? Kamila? Hey, haya twende tu ndugu yangu. Haya, fanya fanya unipe hiyo namba ya Mwarabu mie na shida naye.
Kwani wewe Mwarabu siku ile kumuona? Si ulimuona? Ulishindwa kumuomba hiyo namba? Umeendekeza shida anti yangu, na nimeshakwambia hivi kuanzia leo sipendi tabia ya kunifuatilia, nitakuja kukuvunjia heshima.
We mtoto wewe. Wewe. Hiyo namba ya Mwarabu unatoa utoi? Yaani kamia wewe. Alafu mtoto siku hizi jeuri eh? Kunishusha.
Mzima kisa nini? Hiyo namba tu.
Cham, mimi nakuelewa sana. Hebu jaribu na wewe kunielewa. Nipatie kazi. Wala hata nifanye kazi kidogo. Mtaani kugumu, mwenzako na maisha magumu sana. Nakuomba Cham.
Amina, mimi nakuelewa sana. Ila mimi nitakupa mtaji ufanye biashara. Kama ni kuuza matunda, juice, baga, pizza au kuwa hata na mgawa wako. Niko tayari kukusupport. Lakini kufanya kazi karibu na mimi Amina haitawezekana. Mimi najua tu tutakuja kukwazana afu haitapendeza.
Sawa Cham, mimi nimekuelewa. Lakini unajua mimi bado nakupenda eh? Na najutia kwa sababu tuliishi vibaya kama wake zako. Isitoshe, kuna muda mimi nakumisi na kukumbuka. Nakumbuka zile kia zako, nakumbuka kila kitu chako Cham. Bado nakuhitaji sana. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo Amina, unataka utumie madhaifu yangu sasa. Unataka kunipumbaza akili yangu ili uweze kunitawala vizuri. Mimi nasikia mimi nitakusupport kadri niwezavyo. Haipaswi tena niendelee kurudia maneno. Fanya biashara unayotaka, mimi nitakupa mtaji Amina. Lakini kufanya kazi pamoja mimi na wewe haitawezekana. Amina, mimi nakujua wewe vizuri sana. Sio mtu ambaye nasimuliwa kutoka kwa watu. Jaribu kunielewa pia.
Hivi Cham, wewe unanichukuliaje mimi? Nikuulize kwanza. Au unanionaje? Wewe kaka, mbona una roho mbaya? Unajikuta nani? Yaani wewe kwamba unajikuta kwamba dunia kwamba kusema kwamba hii mimi sasa Cham, huyu Amina ngoja nimwangaishe akose pumzi, akose hiki, akose hiki. Wewe ni nani kwanza? Hebu nikuulize swali. Yaani unajionaje yani?
Nilijua tu wewe kubadilika kwako ni vigumu. Maisha yako ni kama kinyonga, anaishi kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Ndio naanza kuziona rangi zako tena Amina. Wewe ni mtu gani unashindwa kubadilika?
Kumbe unataka kuziona rangi zangu halisi, si ndio? Sasa subiri nikuonyeshe rangi zangu halisi. Wewe unataka kuzijua rangi zangu halisi? Hivi kaka, mbona unadharau sana eh? Wewe unajikuta nani? Nikuulize swali. Sasa nisikilize vizuri Cham, nikwambie. Hii kazi yako unaolingia hapa. Hii kazi yako unaolingia hapa utakuja kuipoteza suni tu.
Amina, wewe ni mtu gani ambaye uelezeki? Mimi nimeonyesha nia ya kukusaidia wewe. Hauna kazi ya kufanya, unahitaji kazi. Nakupa mtaji ukafanye biashara unayotaka. Hautaki, unataka nini kwenye maisha yangu? Unataka kuniharibia mimi? Nia yako uone mimi nafeli kwenye maisha yangu, tutaridhika? Utafurahia hivyo? Mimi niteseke, si ndio?
Nani alikwambia na ziki na hivyo vijisenti vyako? Umenichukulia mimi maskini? Au unaniona nababaika sana, si ndio? Sasa wewe unajifanya unalingia hii kazi yako. Nitakuonyesha hii kazi yako utaikosa suni tu. Utaendelea nayo. Subiri nikuonyeshe. Labda sio mimi Amina.
Wewe unanitisha. Nyie ndio wale mkizeka mnakuwa wachawi. Toka huko. Hilo.
Pacome. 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 Pacome, amka Pacome. Umpatwa na nini? Majirani! Naomba ni msaada. Pacome, Pacome amka. Pacome.
Nini? Mwanangu vipi? Mbona spidi spidi? Miguu tena inawasha eh? Hapa tena paka tu paka tu paka tu.
Mimi unaniachaje humu? Yaani hapa nilipo nimeoza na kunuka nimenuka. Sina mia nyekundu. Haya, unaondokaje? Hujaniachia hata pesa ya kula. Haya, nige na hizo namba za Mwarabu vipi?
Yaani katika siku anti sitaki kugombana na wewe ni leo. Sina pesa ya kukupa wala sina hizo namba za Mwarabu.
Ah, kumbe. Sasa nisikilize nikwambie. Naona shoga yangu sasa hapo hatuelewani. Sasa hiyo migoko yako, hizo ngwalamba zako huzitoi hapa. Utoi huo mwili wako, utoi hiyo migoko yako. Si umeenda huko ili utingishe matako yako, leo hawakuoni. Upo kama mimi shangazi yako nilikuogesha wewe. Ulifanya haja kubwa nikakunawisha. Nikakulea mpaka unafikia hapo. Leo hii hadi mimi unanizidi makalio kwa sababu ya jasho langu. Basi hapa uondoki. Upo? Hutoki mpaka unipe hiyo hela ya kula. Sasa jifanye wewe umepinda. Mimi nimenyongolota kama dawa ya mbu. Ukinikunjua navunjika.
Anti yangu unachekesha. Inaonekana una malalamiko eh? Basi usijali, nitaitisha kikao cha familia. Utatoa hayo malalamiko yako. Wao ndio watajua jinsi gani ya kukulipa.
Good. Nimekupenda mwanangu. Yaani leo nimekupenda haswa. Kama hiyo familia yako ndio ilisaidia kukulea wewe, basi utaitisha kikao cha familia. Lakini kama mimi anti yako ndio nilipuyanga mpaka nikakulea mpaka hapo ulipo, basi iko kikao hautoitisha. Wewe si unajifanya uelewi. Mimi ndio nimevurugwa kabisa. Yaani chizi kalogwa tena. Itisha iko kikao chako. Itisha iko kikao chako. Yaani Kamila tena usinicheke. Yaani unaponicheka unajua unanipa wazimu, unanitia hasira. Alafu mtoto siku hizi ananidharau mimi jamani. Ah.
Kwa hiyo kumbe unaogopa eh? Ujanja mwingi mbele kiza.
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Visa vya wake wenza. Oh, wake wenza. Visa vya wake wenza. Oh, wake wenza. Kipato kidogo na hudumia kazini mnaleta zogo.
Wow. Mbona umechelewa sana? Kulikoni?
Unajua anti yangu anazingua sana. Yaani mpaka nimemchoka. Kuna muda mpaka natamani niame nyumbani mwache tu abaki peke yake.
Da, sema anti yako kiboko sana. Na sijui kwa nini baadhi ya watu wanakuwa katika maisha haya na wanaishi hivi. Tena kwa mtu hata asiyemjua kweli.
Yaani nisamee tu bure. Yaani nisamee mimi. Kwa sababu nahisi kabisa siku ile alikukwaza kabisa. Ukajikuta umetoa pesa bila matarajio yako.
Usijali. Unajua siku zote ukipenda baadhi ya vitu huwa unapuuzia. Kwa nimepuuzia tu mimi, nimeona jambo la kawaida tu.
Unampenda nani?
Kamila, unajua kusema ukweli umekuwa hadithi nzuri katika maisha yangu. Yaani huwezi kuamini, toka siku ya kwanza tulipoonana ile, basi umeanzisha furaha mpya kabisa moyoni mwangu. Kwa hiyo sina budi kukabidhi moyo wangu. Naomba upokee.
Oh, asante sana. Unajishughulisha na nini hapa mjini?
Ah, si unajua mjini mambo mengi, lakini najihusisha na masuala ya kuuza spare za magari.
Vipi, mbona unamwangalia sana yule? Unafahamiana naye?
Subiri nakuja.
Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Sawa kipato kidogo na hudumia kazini mnaleta zogo. Kuacha misiwezi, yamenizidi mapenzi. Mwenzenu mtani wa mie, taniwa jama. Wake zangu mtani wa mie, taniwa jama. Visa vya wake wenza, oh, wake wenza. Visa vya wake wenza.